Amen. Yeah. It's a No Pro Studio. Kila kitu sare. Noti ni mnare, noti kwa nare. Body to body. Nagusa sare, nagusa sare.
Yaje wasee, ni Alberto hapa mazee, sijui kama mnaniona, kwa switch hivi. Naingia hapa hivi kwenda kuchukua cashier's check ama ni banker's check. Nikanunua ile pickup truck bana, ile si pickup truck inaitwaje? Ni van bana. So naingia bank hapa nichukue check, alafu na show in a few minutes. Ama vipi wasee? Poa poa, twende basi. Bank yenyewe ndio hii. Hii ni bank moja nimekuwa nayo for 18 years. Hapa ni inaitwa Credit Union. Sawa, twende basi. Check nishachukua ndio hii hapa. Kachukua hiyo van sasa bana. Ndio hiyo hapa imeandikwa wapi hapa, ndio hii check. 11 4. Poa poa. Check ndio hii hapa. Sasa washow juu kana personal information. Tukachukua hiyo truck basi tuende kwa dealership, tuchukue hiyo truck. Tuongeze fleet bana. Hii ni kitu ya utility. Tuongea baadaye basi wazi wazi. Nikipick up hii van nilishindwa kuifilm juu kulikuwa kuna rain the whole day. So singetoboa nikasema ndaifanya siku ingine. So without further ado, acha niwashow vile van inakaa. Iko hapa nyuma yangu hapa by the way. So naweza turn camera hivyo. Tuende hivi. Van yenyewe ndio hii hapa hivi. Unaiona inakaa hivyo. Nikienda side view inakaa hivyo bana van. Haina dirisha ama kitu yoyote, iko tu big hivyo. Naweza alafu side nyingine naweza kamia side nyingine ni washow. Inakaa hivyo. Unaona? Kuna kama mlango ya side hiyo funguka, naweza fungua mlango side ni washow haraka haraka. Unakaa hivi. Kuna handle hapa. Ikifungua inakaa hivyo. Unacheki? Iko na hizo ma shelf ndani. Naweza ingia ndani ni washow. Ndio hiyo basi, alafu nyuma inakaa hivyo bana, kuna mashelf mbili. Kuna hii hapa hivi moja. Hii ni shelf hii. Unaona hiyo? Alafu naweza kama all the way mpaka hapa nyuma. Mlango ya nyuma kuna ma LED hapa. Ndio shelf ingine. Unaona? Inakaa hivyo ndani bana. Iko untidy kiasi, nimeweka kama mabag za snow. Alafu ukienda mbele hivi kuna shelf ingine pale, kuna handle. Hii ni mlango ya side. Driver side unaweza ingia pale ucheki, ndio hiyo driver side pale mbele. Ndio hiyo basi hiyo view. Si complicated sana by the way. Sikuwa na time ya kuirecord nikichukua. Kuna fire extinguisher hapa hivi, so nafunga mlango haraka haraka. Ni manual sliding door. Inakaa hivyo basi, ni kama ma3, kama Nissan lakini kubwa kidogo. Umeona sasa inakaa hivyo side view. Kiangalia poa. Kuna giza kiasi. Nimechange ma lights hapa hivi, kuna ma LED mbele. Inakaa hivyo side view mpaka the other side. Haina madirisha, dirisha tu ni hapa mbele pekee. So ukienda do ndaweka tint. Ndani inakaa hivyo, kifungua, unaona? Ni Ford by the way, Ford Transit. Kaa hivyo, steering wheel. Na hii kitu ya computer hapa hivi, naweza computer hapa nikitaka. Ina screen. Ndio hiyo basi, hii ni short preview ya vile inakaa hapa hivyo. Mileage yake ni 142,960. Ina mileage kiasi by the way. Ni Ford Transit, unacheki? So sawa. So ndio hiyo bana mazee. Hii ndio van nilichukua. Sikuget time ya kuifilm nikichukua juu kuna nyesha mvua. Mtaona video after this kidogo ikipick up hiyo trip yangu. So sawa mazee, ndawashow tu wengine kwa daytime mazee. Saa hii ni kama sina time poa. Giza inaingia, acha niingie tu home alafu tutaongea baadaye basi. Vipi ni aje wase? Alberto hapa Maisha States mazee. Leo nimechukua nini van yangu mazee, ndio hii van yangu mazee nimebuy. Nimebuy na deni. Si nini, si nimeweka down payment hiyo ndio nilikuwa naye, but nimebuy na deni bana. So mazee, sasa kuwa na van ikuwe easy ya kudo job yangu bana. Unajua hii job mazee imekuwa imepeleka mbio mazee bila van. Sasa nimeamua kubuy hii van inisaidie na job zangu za kila siku. So without further ado, wacha tu start for the first time kama ni yangu sasa as an owner. Hope itawaka isinikatie bana. Hebu tuone. Oh, nimeweka kimbaya bana. Key ndio hii hapa. Naona kila sana sahau. Ndio hiyo. Ni used bana, si ni used, inakaa mpya lakini ni used. Iko inatumika before. So hii ni first time na naiwasha for the first time. Cold start, twende. Ndio hii imewaka bana. Woo! Bana.
How you can save on Thanksgiving staples like.
Zime radio bana, radio iko wapi? Tena zime radio bana. Van ndio hiyo basi bana. Hii ni first time naiwasha, tutakuwa show hii video. Alafu ndai drive sasa tuende tuingie road pole pole. Itakuwa van yangu kuanzia leo. Mazee.
Mazee sijui niseme nini bana. Hii maisha mazee ni kama cheat code bana. Unaona? Kitaka kubuy kitu na buy. Unaona hivyo, kitaka kubuy kitu yote na buy. Yaani imekuwa ni kama maisha yangu imekuwa ni kama it's a joke sometime, unaona? Blessings upon blessings. Ni deni by the way, sina hiyo cash, niko tu na down payment juu niliuza ile Audi nikabuy hii ni deni, lakini nailipa in the next 4 years. So maybe nailipa in 2 years. But ni kitu affordable, si do mob sana. Napatia review sahii without further ado, wacha nitoke hapa kwa dealership niishie tuingie mtaani. Na record ile first trip na kamera mbili tu, sina kamera tatu, so tutaona vile tutaenda bana. So sawa see. So wacha niwashe wiper iko wapi? Ndio hii wiper hapa. Naona. Sijui naenda hivi hata sijui. Mnaona poa bana, mwezi niona bana, lakini so sawa tu. Ta figure out na kamera mbili saa hiyo ski peke yake. So niweke heat kidogo hapa iende kila mahali. Ni heat hizo ma window, circulate air kiasi hapo. Niwashe taa. Unaona? Hapo tuki automatic bana. Ama tuwashe tu taa kabisa kabisa. Hiyo kamera mazee na maji maji ni aje? Sijui kama ndakuwa poa nikitani hivi. Singoi gari ya mtu bana. Iko na beep by the way. Hii ni gari ya business mbaya sana. So sawa. Toka kwa dealership hapa itwa Boya. Boya ndio mu buy ma truck zangu bana. Hii pia ni moja yao, unaona? Itakuwa na kelele kidogo juu kuna vitu ziko loose huko nyuma, lakini msijali sana. Tuende basi, tuende home sasa. Unaona? Ah, mazee msee nina van bana. Na hii ni joke hii. Hii maisha ni joke usikii. Ati nina van saa hii, hivyo tu kama mchezo. Unaitwa Ford Transit. Ni 2020 by the way, ni slightly used ama ni so many asijui hata. But ni van bana, unaona? So hapana jali sana. Tumeandika check bana, check mingi bana. Nimeomba loan kwa bank, kama ile nimeka down payment kama deposit, alafu nikaomba loan. Acha nitoe hii paperwork hapa. Hii ni paperwork yangu bana. Seti hapa kwa kiti hapa. So naingia home saa hii. Kuna traffic everywhere, hata sijui napitia wapi saa hii ya nani. Tutaenda tu bana. Napita mahali ni ya Kengata. Takuwa na kelele bana, lakini msijali bana. Ina mashelf ndani, hizo mashelf zina make hiyo noise bana. So hizo za duaje ni stop. Naona kuna Bluetooth phone, sound nini. Sijui ma app nasema nini ma app. Sasa baadaye kuna any nini navigation. Hakuna navigation bana. Mupe na navigation nikiangalia mahali naenda. Acha niingie home kwanza alafu ndio tutaenda round ingine. Sasa ni kuingia tu home pole pole, sitaki story mob. Nimebeba hapa Minneapolis bana. Hii imetoka Minneapolis. Sijui kelele ni gani hiyo. Ni hiyo side ingine hiyo. Taiangalia tu, hii ni trip ya kwanza bana. Itakuwa na kelele. Na vibrate sana bana, akia nani. Iko loose. But tuende home tu. Kunanyesha bana leo.
Oh, manze kuna traffic everywhere. Sasa napitia wapi bana? Hata nigeuke nirudi. Kuna traffic everywhere. Kia nani? Nafanya hivi, naenda kwa store, alafu ni buy kitu niwekelee hapo, labda itasaidia hiyo noise potee kidogo. Mazee, hii ni kelele mob sana hii. Acha niingie kwa store hapa, alafu ni buy kitu niwekelee hapo hivyo, sijui kuna kaaje. Jio kelele ni unbearable. Vibrate sana. Ija hit bana. Nataka gas station hivi. Ni buy kitu niwekelee hapo, itakuwa itasaidia hiyo weight kidogo. Mazee wase, bahati mbaya bana. Na kelele mingi hapa. Kila na hiyo vibration, ndabaki tu mzito niwekelee hapo nione kama ita stop. Ina drive poa sana though, by the way, ina drive poa sana. Naambia ukweli mazee, ina drive poa sana. Roselawn. Tuna flow tu polepole bana. Na van. Na kelele mingi. Ah, save mazee. Hii ni kaa joke. Acha niingie hapa hivi nitafute gas station niangalie mahali kuna hiyo kelele. Sijatoka wapi hiyo kelele kabisa. Something iko loose hapo. Naingia huku Larpenteur. Niko maraundi tu sikio si. Raundi raundi tu hapo. Van life wase, van life. Ndio hiyo basi. Hope inakaa poa bwana. Unajua sijaangalia hata mahali tunaenda. Oh, tuko poa, tuko poa kabisa naona. Acha niingie hapa hivi kwa gas station nibaka kitu hapa ama mbele kidogo.
Niingie hapa. Ah, mbele kidogo labda. Hapa itakuwa poa sana. Ah, ina ride poa sana by the way, I say ina ride poa tu sana hii gari. Smooth. Ni weird sasa na van. Woo! Van life. Something you can lose mbaya. Kupoa simu, tuangalie settings, tuende hapa. Kuna Android display. Ah, sijui. Tutaona tu, tuendelee. Hii kelele inani distract kidogo bana. Naona inani distract sana hii kelele. Fanya kila kitu inyamaze kidogo. Sijui ndabuy nini kabisa. Labda naingia ka freeway hivi mahali. Alafu inyamaze kidogo usikie. Juu hii kelele bana hii. Akia nani? Naniua bana. Sikie mabati hiyo. Hii ni fast drive wase, fast drive. Kwenda home. Unaona? Fast drive ya van life. Sababu natafuta freeway ndio niingie niteremke hivyo mbio mbio. Nimeanza ku heat up pole pole sasa sikia. Niko na baridi ni aje? Niko na parking sensors. Ndafanya review baadaye usikie wase, msijali. Ndafanya review baadaye. Fungua yote hiyo. Eh, nimefungua. Kile pia window hapa. Si gari mbaya bana. Hii gari ni poa sana, si gari mbaya. Nifinye ndani kidogo hata sijui ama nimeka. Tuingie all the way katikati hapo. Oh, niko na armrest. Nimesahau, kumbe nina armrest akia nani. Smooth life hii. Stingston Boulevard, acha niingie hapa hivi. Naweza ingia gas station mahali hapa. Nitafute ka freeway hapa hivi usikie.
Nimekaa home hii time yote ya mvua hii. Leo ni election by the way, wase, leo ni election. Lakini election si important kama huko US. Mimi nisha vote kitambo. But leo ni election. So mazee, in a few days hii story ya green card itakuwa inaisha. Usifungwe nje bana, apply tu alafu usahau. Naweza kwambia tu hivyo. Na kuhisi kabisa, apply usahau. Ama vipi wase? Naona. Wewe tu apply alafu usahau hiyo story. Itakuwa poa hivyo. Juu mazee, hii story ya tena nani anatuzuia zuia hapa? Si tuende bana. Kia nani? Light imetushika juu msee, sijui naenda wapi, ako very slow. Tena wapitishe Minneapolis itakuwa poa hivyo. Grand tour ama vipi? Hata sijui compass, compass ni nini compass? Hapana, hii haiwezekani. Automatic update, Apple CarPlay. Sina connection yoyote bana, sijui USB 12 volts. Tajua tu tunataka figure out hii van as we go. Unaona sasa? Niko na ka stand hapa ka computer na simu ya job job hapa. Tunaona vile inakaa. Cell phone holder na computer. Mimi ndio kamera hapo ski. Tuingie Minneapolis bana. Van life. Kuna hii burungo hapa sijui naweza imove aje. Labda ni nda figure out baadaye. Acha tuende kwanza. Ingia freeway. Hii gari ni easy breezy bana. Easy, easy breezy. Lemon squeezy. Tuadjust mirror kidogo hapo. Tuadjust hiyo ingine. Andani kidogo. Kanione kila mtu bana. Brightness. Kuna ngoma ndio, lakini sitaki kuplay ngoma sana, unajua hivyo. So itakuwa hard kidogo mazee. Pia naweza zima hii screen I think. Tuesday, November 5th. Yeah. Tumetake delivery saa ngapi? Kuna maji hapa. Kenani. Tumeingia downtown. Napiga tu raundi mdogo mdogo. Hii ni first drive by the way. Hii ni gari used. Hiyo kelele kwa nyuma kuna mashelf hapa. I think shelf kama moja ama mbili ziko loose. Mvua inaongezeka ni aje? Kia nani? Sioni tukienda job anytime soon. Na hii story taribu job kesho hii. Kwa hiyo nachukua gari kama mvua inanyesha bana. Kama kwa traffic. Sina rear view mirror juu haina makioo huko nyuma, so but niko na enough space ya kudo everything nataka. Najiita Ford Transit midroof. Ni midroof, ni high kidogo by the way.
Alafu ni all wheel drive 2020. Hii gari ilikuwa manufactured December 2020. So ni kama almost 4 years old hivi. Nikatumika na kampuni ingine, nikasema acha mimi nichukue. Nimeshinda kubuy mpya, ni very expensive by the way. Alafu pia lazima ni modify. So nikaona chini buy ile cheap sahi, alafu na buy mpya baadaye kama itakuwa nini usable baadaye. So leo tunaanza na hii tu mdogo mdogo, alafu tunaendelea. Sikia vile mvua inamwagikia hiyo mabati bana. Kuna traffic everywhere, hata sijui natoboaje. Hizi kamera kama ita last, ina lasting at least sijui. Tutaona tu. Reduce speed kidogo. Bana niwashe tu, inakaa weird hivyo. Mizima. Van life. Ski. Na sikuwa na kamera moja, nilitaka kamera moja niangalie lakini bahati mbaya. So niko na kamera mbili tu leo. So hii ni gari used, kama ina shida mechanical, it's on me. Nimenunua tu ile as is. Iko kama tuseme a third of the price ya brand new. Brand new ni kama 64,000, hii ni kaa 20,000 hivi. Unaona kitu kaa hiyo. So hii ni a third of the price. Iko na high mileage but mi si driving kama masafa. Ikibidi ndaifix tu, ndatoboa kwa sababu saa sina choice bana. Sina hiyo do saa hii, sina do ya kununua brand new saa hii. Na mimi naitumia kama more of a personal use, si commercial use. Unless need be, lakini ni personal use hii. Nimeona ni poa ninunue van juu badala ya kununua pickup truck, vitu ziko enclosed kidogo, unaona? Maburungo zangu za kila kitu. Hiyo shelf itakuwa iko loose mahali. Naiwekea bolt na nut ni make sure iko poa. So naingia downtown Minneapolis kwa hii first drive, tukienda home mdogo mdogo. Tumetake delivery of the van. Nafanyia vida baadaye bana, si leo. Leo kuna mvua inanyesha leo. Hii tu ni ile first drive. Na drive poa, so far so good by the way. Besides hiyo kelele ya hiyo shelf iko loose hiyo. Na fix baadaye. Unaona sasa. So itakuwa my daily driver. Acha niingie downtown juu siamini story ya kunini. Hii story itafutia cover bana. Juu ni ile haina leather wrap, itafutia leather wrap ndogo ndogo hivi. Nita fit in. Nikuwe more comfortable. Ka leather wrap hivi. So niingie downtown hapa hivi. I wish iko na kamera tatu bana, ubaya na kamera mbili tu. Tuingie downtown. So mbona na drive hivi bana? Kanyaga laini bana. Vina turn. Naona ram hapo. Bro anipigia simu. Hello?
Nilikuwa nimelala.
Oh, hakuna noma.
Uko job?
Ah, siko job. Hey, mvua utacheza job gani ya mvua? Labda kama ni rubble.
Kuna watu tumeona wako job. Kuna wengine kama Isaac alikuwa anauliza kama tuko job leo.
Nani?
Dump truck zingine zinafanya job.
Eh, kama ni rubble.
Oh.
Si zote. Hapa niko place inaitwa Washington Avenue, hapa ni Minneapolis, vile mnacheki. Hapa ni downtown kabisa, skin kama north downtown hivi. Mississippi River iko on my right hand side, alafu on the left hand side ni downtown. Nikaa naenda kama naenda west of Washington Avenue. Chiki mahouses zimekuwa mob, kuna ma apartment hii side ingine. Ni kama mixed building, ile upstairs ni ma apartments alafu chini ni retail store. So inaitwa mixed building. Iko na retail chini kabisa, alafu up ni ma apartment. Hizi zimejenga jenga kaa juzi juzi hivi, development ya downtown mazee ime increase population ni aje. Juu ni more convenient, unaishi downtown, una do job downtown. Umeona sasa? So ameweka ma retail store, unasikia hapa hizi ni new building both sides. Naziona hapa hivyo. Kunanyesha bado. Hapo kuna building moja mzee hapo katikati. Ni kazi ziko mix, kuna building mpya, mid century na maybe kama ya 10 year old. Some of it is under construction. Washington Avenue ndio kama main street ya hapa hivi, Washington Avenue. Unaona hivyo? Imenamiwa after Washington, ule president. So na drive hivi through all the way mpaka the other end. Una kuna building mzee, kuna building mpya. So inabidi nifanye hivyo juu hii conversation ya bro na mimi sitaki kuwaingisha ndani ya video bana, mimi niko time baya, lakini ilikuwa story yake personal, so sitaki kumweka kwa video, itakuwa noma kiasi. Lakini nimechukua van leo, kumenyesha mvua the whole day. Lakini hii ni brand new building, check hiyo. Hapo tu on my left hand side. That's a brand new building kabisa. Jengo juzi juzi tu, imemalizika tu juzi. Hata bado haijaisha, wana try kumaliza ma finishing touches. So mazee, gari inaitwa Ford Transit 250, hiyo inamaanisha capacity yake. Kuna 150, kuna 250 na kuna 350. So hii yangu ni 2020 Ford Transit 250. Ni kama mid range hivi. Alafu iko na mid roof, alafu na extended. Unaona? Which ni kama 50-50 hivi. Kwa sababu kuna 150, 250, 350. So iko in between. Hiyo ni 150, hiyo ni 250, si 150. 250 inamaanisha iko na inaweza handle more capacity kuliko 150, number one. Alafu number two ni ile ni mid roof, si low roof, ni mid roof. Kuna high roof. So ni kama hii ni medium kila kitu. Alafu length yake ni extended. Kuna short, extended, alafu kuna itwaje? Kuna ile iko short, ile kawaida, regular, alafu mid, alafu extended. So hii yangu ni mid roof na mid extended. So ni kama exactly 50% of everything. Middle ground. Si too high, si too long. Umeona hivyo sasa?
Kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti taki hasara.
Na try kudrive hapa kwa mvua sasa. Hii tukia hapo bridge hapo, hiyo inaitwaje? Hii inaitwa flyover.
Amka ngware na ufanye biz, sare kamari na uroll na riz, kuja kwa club na vibe kwa streets, na kula ndazi ni just one piece.
Hiyo connect ma buildings siku ya winter. Kama ikifika winter sasa ile barabara iko below zero, hakuna haja kutoka nje.
Kubonga ni biashara, sauti taki hasara.
Unapitia hizo ma flyover. Ziko mob sana hapa downtown.
Yo.
Most buildings ziko connected.
Ngori, nikidai bonga mingi nikakaso, nikidai kuwa stingy nikarasho, nikitamani watu wengi nikanation, nikijipata na kademi ni adoption, na bado kuna vitu mingi sita mention.
Alafu hiyo na coffee shop. Kuna ndapeleka one time hiyo tour kidogo. I think nilimaking video sikuwahi post kama last year hivi. Ilikuwa too overwhelming, ilikuwa too short story mob.
Sauti dai hasara, ngori, kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti dai hasara, kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti dai hasara, kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti dai hasara, kubonga ni biashara.
So bado hapa ni Washington Avenue all the way. Tunakaribia library hapa hivi, naona kuna hii old building pia hapo on the right side. Mbona ni mixed use. Hapo chini kuna store, alafu juu ni apartment building. Hiyo ndio strategy by the way. Unapata kama upper floor, way upper floor ni ma office building, mixed use building, naona mixed use commercial building.
Panda kanganya juu nenda speed, enda kwa church juu na feel sin, pendeza mbogi ndio uvaze fitin, hanya mudenge ndio uvaze mukis.
Ile unapata upper floor kabisa ni ma apartment, katikati ni maofisi, chini ni retail.
Kubonga ni biashara, sauti taki hasara. Ngori, nikidai kwenda church niko temple, nikidai kula dem niko rental, nikijipata na mbogi ni sentimental, nikidai kwenda ganja ni rotejo.
Alafu underground ni parking. Unaona hivyo mixed use. So unapata mtu huwezi lose any money from anywhere. Everything you do unapata kuna pesa inaingia.
Wa?
Unaona every level.
Kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti taki hasara, sauti taki hasara, kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti taki hasara, kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti taki hasara, kubonga ni biashara, kubonga ni biashara.
Ndio hiyo sasa bana. So maze mvua inanyesha bado. So hii ni 2020 Ford Transit, ndio hiyo bana, 250 all wheel drive. Hii ndio nini yangu inaitwa hivyo. Ford Transit 2020 all wheel drive 250.
Rudi kwa nyumba, rest your feet, juani kiatu ileta will, cheka ulibakisha nyongi, kaa itoshi tafuta pedi.
Alafu ni engine yake si ile iko na turbo, ile EcoBoost, ni regular, but ni V6.
Kubonga ni biashara, sauti dai hasara.
So ni gari poa sana by the way. Lakini si complicated sana kama Audi, lakini ni gari poa ya utility.
Ngori, nikidai fuka dem niko household, nikitaka lisha dem niko hustle, nikitaka ruka ball niko trouble, nikipatikana njege niko bango, nikipatikana njege niko dangot.
It's a utility vehicle, unaona. Viti ni ile fake leather, black fake leather, kitu kaa hiyo. Alafu so try to figure out vile kunaenda.
Kubonga ni Kubonga ni biashara, sauti dai hasara.
Na vile traffic lights mazee zimekaa hapa sana mazee, hii place yoga busy. Mwingi anga downtown hata na truck, by the way.
Kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti dai hasara.
Mtaona video kadhaa nikiingia downtown na truck. So hapa hivi ukienda hivi unavuka hii sasa ndio Hennepin.
Kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti dai hasara.
Unaona hii ni Hennepin. Hennepin na Washington ndio katikati, ndio city center kabisa.
Kubonga ni biashara.
Kwa sababu technically Washington unafaa kuenda east na west, alafu Hennepin ni north na south.
Wa
Technically, but iko hivyo ziko slightly off kidogo. Alafu hapa hivi kuna First Avenue, hapo ndio ile district ya itwaje? Ile sasa unapata kama unapata kuna vitu kama maclub ziko hapo na kila kitu ingine. Unaona sasa hivyo? Inakuwaga hivyo. Hizi maclub na kila kitu ziko First Avenue. It's tu First Ave. Unaona? Hiyo ni itongaje something district. Hizi ni building mzee sana, ma mid century building on my left hand side. So niko na turn moja, kisha turn hiyo turn tu moja hivi. Napita underground. Hiyo place napita underground ni ile place iko na cleaning parking lot na snow siku moja. Nichukua snow plow last year, video moja ya last year. Umeona? Sasa hapo hivyo ndio kuna ile kama unajuanga baseball ya Minnesota, inaitwa Minnesota Twins. Au cheza game hapo hivyo. So nibakisha tu one turn alafu niingie kwa highway. Ni very easy tu hivyo. Ona hiyo one turn tu. Once hizo lights zikifunguka hivi naingia highway, freeway. Ile ndio 394 alafu nachomoka. Mupita downtown juu kuna traffic but kuna lights. Naona ni place interesting. Kuliko kwa traffic na kwa highway uko chini ya tunnel. Naona. Ikaga hivyo sasa inakuwaga hard kidogo. So ndakam hivi alafu ni turn hapa left, alafu niingie ni join freeway niishie tu hivyo pole pole. Umeona sasa hivyo. Hizi ni old building hapa kiasi. So na turn hapa hivi. Hii ndio turn yangu ya mwisho sasa. Kisha turn huku all the way sasa kwa freeway. So ndio hiyo sasa bana. Kiangalia bana bonga na bro bana. Bro bado story yake ni mingi sana. Sitaki kumwingisha kwa, unajua ni ile time ananipigia simu, ako na kitu moja personal, sitaki kumwingisha kwa video. Si unaelewa bana wase. Kuna conversation moja kwa wagi poa kwa vida. So hakuna haja niseti msee hakujua kama ni record. Hata sikumwambia by the way. Nimemcall earlier on, nijue yuko wapi. Nitaka kama nisaidie maybe kunipatia ride kuchukua gari, lakini nipata ride, nichukua Uber. Ah, wife alini drop, nisahau hata. Akawa anakimbia kwenda kuchukua watu hii chuo. So maze gari nilipia jana, lakini hii ni next day. So nimekam kuchukua leo. Though nilipia jana. Nikianza video ilikuwa jana, alafu nimeipick leo sasa. So msijali sana hiyo story. Unaona sasa? Nangoja light turn bana. Hii light ni mrefu ni aje? Sawa, isha turn. So nikiingia hivi naingia freeway all the way. Ni freeway tu sasa. Unaona hivyo? Na turn hapo hivyo nikiingia freeway. Hizi ni ma strip club by the way. Hiyo kasi mtakijua. Hii ndio ile parking yetu. Na hii parking hapa, hii parking ya Twins. Best yangu yonga na contract ya ku clean snow kwa hii parking. Ndio parking snow plow yake hapo winter. Kuna vida moja nilichukua last time, sijui kama mlicheki hiyo vida, ndio hiyo sasa. Hapa upstairs hapa hivi juu yangu ni nini? Hapo juu ni parking lot. Kuna ramp A, B na C. So hii ni ramp A, alafu hii ni ramp C. Unaona? I think hii ni B alafu C. Zimepangana pangana hivi in a row. Best yangu na contract ya kuclean hizo top floor snow every winter. Ampewa na city, ana bahati sana. Sijui namrusha aje ya contract by the way one day. Pia mimi nichukue iko yangu sasa. So hii yote ni maparking by the way, napita ma overpass. Once shapita hapa hivi kuna street moja, ndio hiyo street moja hapo.
yeah. It's not Pro Studio.
Alafu sasa kisha hiyo street hivi, niko poa kabisa.
Yeah. Kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti taki hasara.
Sasa niingie tu highway freeway na tu mdogo mdogo mpaka all the way. Bado niko na bro kwa simu bado, so bahati mbaya. Lakini unaona vile mirror inakaa, mirror iko na mirror mbili.
Amka ngware na ufanye biz, sani kamkate na roll na pika pancake na breakfast shit, kula ndazi ni just one piece.
Kuna ile concave iko chini, alafu ile ya kawaida juu. Alafu both ni heated.
Kubonga ni biashara, sauti taki hasara.
So siku ya winter pia sitakuwa na shida. Hii van nimechukua juu ime meet specifications zangu.
Yo. Ngori, nikidai kuanga mingi nikakaption, nikidai kuwa stingy nikarasho, nikitamani watu wengi nikanation, nikijipata na kadenge ni attention, na bado kuna vitu mingi sita mention.
Yani for a utility van, si XL ni XLT. XLT inamaanisha kuna extra features, unaona? Kama niko na lane assist, proximity, backup camera, hizi vitu goody goodies hivi, ni kama iko somewhat fully loaded, lakini ni utility.
Sauti dai hasara, ngori. Kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti dai hasara. Kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti dai hasara.
Hii steering si comfortable sana, ni ile nafaa ni buy steering cover ndio ikuwe more comfortable. Juu ni gari ya utility, unajua gari ya utility haitaki maneno mingi.
Kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti dai hasara.
Ni gari ya mzigo, unaona? Ni gari ya job. So ndio hivyo.
Kubonga ni biashara.
Mazee mvua imenyesha leo the whole day.
Kanyaga nganya juu nenda speed, enda kwa church juu na feel sin, pendeza mbogi ndio uweze fit in, kanya mudenge ndio uweze mukis.
Unaona? Traffic ndio inashika. But once shachomoka kutoka hapa hivi naishia tu sahi all the way.
Kubonga ni biashara, sauti itaki hasara.
Unaona? Maana vile line sasa zina merge pole pole hapo hivyo. Hiyo ni jeep, wasio pendanga kuona jeep.
Ngori, nikidai kwenda church niko temple, nikidai kula dem niko rental, nikijipata na mbogi ni sentimental, nikidai kwenda nganya ni rotejo.
Ndio hiyo bana. Lakini iko fit sana hii window iko. Nimeresearch hii gari sana by the way before ni buy.
Wa kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti taki hasara, sauti taki hasara.
Nimeresearch tu sana sana. So ndio hivyo bana. Shavuka hii traffic kidogo hivi, niingie baro ndakuwa poa sana kabisa.
Kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti taki hasara.
Unaona? Bado bro ako story, unaona? So sitaki kuisha story ya bro hapa bado.
Kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, Sauti taki hasara.
Sijali bana, lakini ndio hivyo bana. Unajua Sometimes Mungu anadu video alafu sasa anipigia simu kama ni urgent.
Kubonga ni biashara, kubonga ni biashara.
Alafu anaanza story zake, unajua si poa kuingisha story ya mtu personal kwa vida.
Rudi kwa nyumba, rest your feet. Johnny keki leta meat.
Vida ni kitu public.
Cheka ulibakisha nyongi.
So si mnaelewa.
Kaa itoshi tafuta pedi.
Hata ukinipigia simu siwezi shika simu kama niko kwa vida.
Kubonga ni biashara, sauti dai hasara.
Unless ni ile time nilikuwa na dere akanipigia simu na nilikuwa na Owen akaanza story, nikamwambia, "Hey, can I call you back later?"
Ngori nikidai fuka dem niko household, nikitakalisha dem niko hustle, nikitaka rukabol niko trouble, nikipatikana njege niko pango, nikipatikana nyege niko dango.
Na kitu kaa hiyo. Kwa sababu dere ni lazima, hiyo ni business, hiyo ni transaction. Ilikuwa yani hatukuwa na time poa ya kunegonego, lakini ndio hivyo bana.
Ngori kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti dai hasara.
Hii van imekam kama iko fully loaded, somewhat fully loaded for a utility car, iko na vitu poa poa sana.
Kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti dai hasara.
So ndio naona nimeipenda hivyo sasa bana. Unaona?
Kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti dai hasara.
Bro anaongea story ingine bado mob, ni story za mother na bro na nini, so sitaki kuingisha hizo story kwa vida, ni vitu personal.
Kubonga ni biashara.
Alikuwa anauliza kama story, singeingisha hizo story by the way, si mnaelewa bana. So nimedo hii ni voice over by the way. Haiko kwa original video. Bana flow flow hapo na traffic mdogo mdogo, na hope nini tumalize hii story na bro, alafu turudi back to mahali tulikokuwa. Vida ni mrefu juu yani ni ile story lazima ikuwe tu hivyo juu nime mix mix juu nililipia truck, nililipia nini hii gari jana, si leo, jana. Nikapelekea check, nikado every paperwork. Kile delay ni ule mdosi, ule head sales manager akashaenda home. So akanisha wako anajua, ilifuatua sign paperwork zingine alafu release gari. So nikampatia kila kitu kama on my section, nikampatia time. So nimekamchukua gari leo. Leo ndio kunanyesha the whole day. Naona hata siko job leo by the way. Nimelala mbaya. So acha nikachukua van yangu. Unaona nimeweka hiyo microphone ya DJI kando ndio msisikie conversation ya bro bana. No. Lakini ndio hivyo bana usikie. So hapa nimeingia freeway, ili tonga cross town. Ni freeway pia, inaitwa 394. Any number inaanzia 3, hiyo ina ni kama iko cross town, ile inapita across. Namba inaitwa 4 ni loop. 2468 ni loop. 1357 ni through the city, unaona? So even number ni loop, odd number ni cross town, across town. Hii barabara iko juu yangu ni ile ya wale wase wale high occupancy vehicle, HOV. Kama mko wawili hivi ama basi, motorbike ziko allowed kupitia hiyo. Ni ile kama toll road ile inatry kufilter barabara, but lazima uilipie by the way. Kama uko peke yako lazima uilipie, ama uko na tag, ni toll road in a way, unailipia for the convenience, they charge you for the convenience. Unaona kitu kaa hiyo sasa. So ndio hivyo bana. Kunanyesha mazee leo the whole day. Imenyesha the whole day. Ilianza asubuhi usikie. Hii ni the whole day. Kama kulikuwa na baridi below zero tungekuwa na snow moja noma sana. Inakuwaga hivyo bana. Unaona? Either ni snow ama ni rain, one of the two. Hakunanga in between. Muona sasa. So bado tunaenda west, tunaenda home. Hii ni first drive kutoka dealership, first drive. Gari ni used, si brand new. Elewa tu hivyo by the way. Gari ni used. So msiulize maswali mingi ati hey, gari ni aje aje. Ni used by the way, ni used. But ni ile slightly used. Ilikuwa gari ya kampuni ya electricity. That's why inaonekana mashelf na kila kitu. Simuone hiyo video earlier on ilikuwa hivyo. So tunaendelea kwenda west mdogo mdogo, kuna ma apartment, kuna ile wall niko nawaambia. Hiyo wall hiyo ina filter ile hii barabara, yani kama kuna mahao behind the wall, wa try to make sure yani gari zikipita kwa highway hazipigii watu wa resident kelele. So ni kama iko insulated in a way, imetezwa na mbao fulani hivi, ina keep highway noise kwa highway. I bring hiyo noise kwa nini, kwa watu wengine ndani. Unaona kitu kaa hiyo. So hiyo unaona hiyo wall, hiyo mbao iko hivyo bana. So kitambo sikuwa na mind, but siku hizi I don't like staying next to the highway kwa sababu unasikia vitu mob sana. Hata kama kuna hiyo wall lazima ikuwe high enough, ina insulate but inadu job poa sana. Lakini ile ukijua kuna highway moja iko busy behind your backyard, si safe sana. Umeona? Ah, wasee mazee hizo nimeget kasimu hapa na bro. Lakini msijali sana bana, ni lazima tu catch up na bro saa zingine. Hata sina vitu zangu hapa ndani, sina charger, sina kitu yoyote. So naingia home nichukue vitu zangu ni naitongaje? Ni feel at home. Unaona, niweke vitu hapa ndani kwa gari yangu sasa. Feel at home. Mdogo mdogo tu bana. Hii ni first drive wase, first drive. So mko juu ya traffic, tunaona vile tunaenda bana. Lazima ni fix hiyo shelf ina shake sana bana hiyo. Niweke vitu zangu hapa ndani, niweke ma tools, nianze job bana. Unaona?
Tafutia ma bolts na manini. Najua hiyo kitu iko loose juu ya iko loose kiasi. Leo ni voting day, by the way, wasee. Niko nasema aje wasee mazee, kama uja apply green card, nenda apply bana, please bana. Apply tu, piga picha uapply, unaona? Just story mob. Piga picha uapply. Hii ndio green card hiyo. Usiulize maswali mingi, wewe ndio apply green card usahau hiyo story. Sasa sawa wangu, tafadhali tafadhali. Apply usahau story. Hii gari ina ride poa ni aje? Ndawasha vile inakaa bana, ndaonyesha, ndawasha video. Sasa bado mvua inanyesha. Sitaki kuwa wet. Maybe kesho. Traffic ni mob sana, sijui nimetake how long bana. Hii video itakuwa mrefu bure. Taipost tu bado ama vipi? Hii ni fast drive. Hiyo mabati ndio inakatia kiasi lakini itadu nini sasa bana? Unaona? Itadu nini? Chapa vida kesho poa, alafu ni washow vile kunaenda sasa. Truck yenyewe iko na mashelf ndani already. Ina mlango mbili nyuma, iko na sliding door on the side. Ni all wheel drive, hiyo ndio muhimu, all wheel drive. Unaona, sikwami kwa snow. All wheel drive ni kama four wheel drive lakini all wheel drive. Unaona? Iko na differential nyuma na differential mbele. So ni gari poa. Si supu sana nje lakini mimi niko hapa ndani, so nafaa nibuy kitu kadhaa kadhaa hapa hivi. Nda move in vizuri, sija move in bado. Acha niingie home nichukue phone holder na kila kitu. Seti hapa tuanze ku move in. Na passenger mmoja tu hapa, one passenger seat. Umeona sasa? But ni van poa sana. Ingia hii laini. Hiyo shelf tu inapiga kelele hiyo. Naishughulikia. Malizane nayo. Mazee gari inakaa poa. Masimu bwana, masimu, masimu, masimu. Hello?
Are you in your van?
Yeah, I'm coming home in a few minutes. I'm on 394.
Oh, you are?
Yeah, few minutes.
Okay.
Okay. See you in a little bit.
Okay, see ya.
Bye bye.
Bye.
So niko hapa kwa freeway inaitwa 394. Bado juu ya traffic, tunaenda home mdogo mdogo bado. Sasa mvua imenyesha ni aje leo the whole day. Taharibu job kesho hii. Lakini sawa tu.
Nioshe gari. Pata free car wash hapa na mvua. Nataka nipime nijue dimensions ni ngapi ndio nikienda mahali najua naweza ingia hapa na hapa na hapa. Juu hii roof kuna vile iko too high. Unaona? Iko too high. So lazima nijue na drive wapi naenda wapi na wapi. Labda nifanyia job fulani hivi pia, labda nifanyia job ya nilikuwa nabonga na bro najua hizi stories za delivery. So tutaona tu bana. Unaona mwaga chizi siku hizi. Nikibuy nabaki kitu ya naanza biashara before nianze. Unaona? Ile to start before you're ready. Muhimu sana hivyo. Hii steering mazee, sijui kama naweza move kama na drive. Naweza. Hapo. Sawa. Gear ni 10 speed, ni 10 speed gear by the way. So ndio hiyo bana mazee. Van life. Van life yenyewe. Ni kama iko crooked. Sijui naona wapi bana. Najua ni ile tu sina kamera hapa mbele. Poleni wasee. Labda hiyo trip ingine nitaweka kamera mbele. Naona sasa. Na kamera za nyuma tu. Nilisahau moja, nilisahau. Mazee nimetafuta van karibu mwezi mzima before nipate hii. Ilikuwa one month. Nikaipata finally. Hiyo shelf ni annoying haki ya nani? Ni wapi iko loose? Ni hii ama ni hii? Ama ni hii ya chini? Something iko very loose, sijui ni gani. Tafuta tu pole pole. So hii ni first drive, wasee, first drive. Ha? Na bado naingia home niweke vitu zangu hapa nianze kuipeleka sai masafa. But na space poa hapa, naweza ile kamera kubwa pia hapa hivi. Naona kuna space poa sana hapo. Ama sun visor. Naweza hapa kamera hapa. Siki. Hapa si pabaya. Ama huku chini hapa mbele tu kuna space. Haini block. Okay, mvua imeisha kidogo hapa at least zimewipe sasa kidogo. Tumeenda how many minutes bana? Karibu 1 hour ski. Hii first drive imekuwa mrefu ni aje? 50 minutes. Ah, hii van ni tamu mazee, wewe hujui yani. Hamtaki kujua bana. Nasikia poa sana sijui kwa nini. Hii ni utility vehicle. Ah, kuna echo kwa nyuma, kuna kitu kwa nyuma. Unaona? Napimia kila, nafanyia review, napima kila kitu, nafanyia review. Napima width, length, kila kitu mjue. Unaona? Ni mjue history ya van, ule msa ataku encourage anunue van kama mimi, van life. Hii sasa sumbuliwa. Unajua wife ameweka car seat kwa gari yangu bana. So nasema history ya gari yangu hii itakuwa yangu anymore, itakuwa yetu. Unaona sasa? So mimi nikienda job naenda na van pole pole. Daily driver. Hope isinikufie bana. Tena ile masimu napiga masimu na nani tena? Oh, kuna lock hapa hivi ya storage. Iko loose ama? Ah, iko poa. Haijakuwa mounted. Utility vehicle. Ni exit hapa bana. Hii mazee ya nani? Carlson itakuwa exit mbaya hii.
Nimeweza kuangalia map, lakini unaweza plug in simu iko na ile Android Apple CarPlay. Unaona sasa? Sasa hapa ndaendaje kama mpaka nifikie home? Na jaro jaro. Nazunguka tu, acha ni avoid freeway bana. Sitaki kusimama. Tafute njia bana. Like phone hold hapa juu mahali. Alafu tutaona. So naweza endaje home kutoka hapa Carlson? Acha nione kama kuna njia fulani. Kwenda home. Ah, najua. Naenda tu mbele, nda sneak in. Nda sneak in nipite traffic. Nda sneak in tu niende mbele hivyo sikia. Piga shoti. Van life. Hiyo mabati ndio nikatia bana. Inapiga kelele hapa hivi naharibu vida. Woo. Azee. Sijui. Hii life hii ni mchezo bana hii saa zingine. Si big deal by the way, nimebuy tu gari ile nilikuwa nataka. Hii ni very utility. Unaona sasa? Ile story yani nashangaa sana vile siku hizi muaga yani. Kwa time mazee life inaingiana. Nimekuwa na mashida sana hapa US tangu nikuje. Mashida mob sana by the way. So hii ni moment moja tu ile small victories. Hii ni gari ya deni by the way, ndailipa. Si bure. Niko na hiyo cash ya kuilipa but si advisable kulipa gari. Na try ku build relationship na hizi makampuni, unaona? So ndailipia eventually. Ni 4 years nailipa in 2 years hivi approximately. Alafu labda nda buy brand new after that sana nikizoea. Juu hii kitu ni poa sana by the way. Hii kitu iko low kiasi lakini ndai figure out. Labda kuna way naweza inua juu kidogo. Ila sijashikanisha bado. Sijaangalia hata user manual. Kuna user manual hapa, hebu nione. Eh, iko. Ndaisoma baadaye. Ndaisoma baadaye tu nijue vile inasema poa. Na kama tuna move, acha nikae tu hapa basi. Kwenda home inafaa kuwa half an hour. Hii ni juu ya traffic hii. Hii highway inakaa mnaweza exit hiyo highway saa hii juu ya traffic, ni avoid freeway. Ama tuende tu by the way. Si mnajua mahali naishi wase. Mpita hapa kila siku. Eh, mtajua tu. Giza inaingia mapema saa hii ni 5 giza inaingia. Kwa nini? Juu ya daytime saving bana. Hiyo ndio story inaendelea hapa sasa. Unaona sasa? Nataka nipige maraundi mwenda mbaya. Sasa niingilie hapa ni exit. Juu hii traffic sijui kama natoboa. I do the same trick kama last time. Na exit alafu narudi ndani. Na skip gari kadhaa. Hii gari ni smooth wewe, nakwambia ni smooth. Unaona? Besides hiyo shelf hiyo, very smooth. Unaona? Smooth operator. Hii style lazima ni buy cover hii. Kuna vile iko nini kidogo, iko si smooth sana. Ndaibaia. Ah, naenda wa kwanza. Ah, huyo anaenda, mimi ndio next, tuende. Naingia line ya katikati.
Mazima lights zote leo. Hii ni juu ya election. Leo ni election bana. Umeona? Election night. Msema mbali sana. Tuende, kuna gari hapa, tuende. So nataka kuingia ma back street ni avoid traffic juu mazee. Acha niingie ma back street hapa kidogo. Na ubao sijakula ene. Faniweke maji kwa hii gari, maji kila mahali. Ni customize. Na nimewambia mazee, hii ni first drive. So sawa, hii ni first drive. First drive ni mdogo mdogo tu. Make sure kila kitu iko poa. Ah, sasa siwaoni. Kwa nitangulia. Alafu nachomoka niende niweke ngata. Make sure iko poa. Tu drive mpaka iende empty leo. Leo ni van life, tunakula happy van life leo. Au sio se? Nitafutie vitu kadhaa kadhaa hapa hivi. So mazee, neighborhood ndio hii bana. Hii burungu inakaa poa yani. Najua naweza adjust. Hata sijui ni aje lakini tutaona tu. Ama ndai move huko nyuma. Kuna hii case hapa niko nayo hapa, sijui ni ya nini. Niko na handbrake ya kawaida. Tuende. Ama ni automatic. Auto headlights. Sijui kwa nini gari inanibamba ni aje. Azee, hata sijui kwa nini. Ase, wazee. Nisamee, nisamee bana. Hii ni first drive. Unaona? Hii labda itakuwa video yangu peke yangu hii. Oh, hiyo ni boon nimeshindwa. Hiyo ni nini nasema hivyo? Ah, ina take off. Cheki, cheki van msee. Cheki van akia nani? Hii ni kuchizi akia nani? Kitu ni fast. Nachukua charger, niweke charger ya simu. Sijazoea kuona map sana. Najua nimezoea kuangalia map kwa ile gari yangu ingine. Hapa sina map bana. Na turn signal niingia hapa neighborhood mdogo mdogo. Ni Tesla nini? Asi Tesla. Inakaa Tesla bana. Light bar. Sawa, naingilia hapa basi yase. Hizi hawa wanauza zinakaa place poa. Kuna space. Umeona van life, kuna msana van life hapa mpaka van hapo kando. Hivyo nafaa kudu pia mimi. Niweke parking hapo kando ya van. Hii hawa yetu ni van unfriendly. So wasema mazee ndio hivyo bana, ndawachia vida hapa ndio ona. Naingia mtaani hapa, niko neighborhood. Wish ningekuwa na hiyo extension ya parking lot ndio nilikuwa na park hii gari hapo. So mimi naingilia hapa mdogo mdogo niende kwa neighborhood. So wasema hii ni first drive. Hii ni gari ya 2020 Ford Transit all-wheel drive mid-roof. Ni ya white, ina leather seats za black, pleather, si fake leather. Lakini gari poa sana by the way. Mimi naipenda, nimedrive, sikia poa sana. Acha niingie home, ni move in, niweke machaja zangu hapo, kila kitu, ma registration, ma insurance, niweke nini, nijaze hapa nyuma ikuwe stable kidogo, alafu ndapatia review baadaye, au sio wase? Wazi wazi. But though ina drive poa kabisa, ni first drive ni poa kabisa. So ndio hivyo bana.
Tunaona baadaye basi. Niko kwa neighborhood hapa hivi, tabonga baadaye.
Ye ndiyo weakness. Kanoti, kanare, body to body, nagusa, ni sare.
Au sio wase? Poa poa, wazi basi. Baadaye, camera. Deuces, peace.
Ngori.